Badiliko badiliko katika kuhakikisha safari hii ya kuelekea Kigoma inanoga zaidi. Badala ya kuondoka tarehe 27 ya kesho, wote tutaondoka tarehe 28, yani kesho kutwa, ili ndugu zetu waliokuwa nje ya nchi na waliokuwa mikoani kwenye sherehe za Krismasi wapate wote kuhudhuria. Muda wa reporting time itakuwa ni saa 10 alfajiri na treni itaondoka saa 12 alfajiri. Tafadhali tunaomba usichelewe, maana kwa kweli treni alitusubiri. Kesho natoa pia nafasi 5 kwa mashabiki wangu wa dhati kujumuika nasi katika siku hii adhimu. Ebana, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media, sisi tunakuja hapa kuweza kuunlock zile information zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa kama wewe ni mgeni, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini ili tukiwa tunaachia kazi kali kama hizo na kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzitazama. Ebana, kila mtu anafahamu kwamba siku ya tarehe 31 ni siku ambayo imepangwa rasmi kwa wakazi wa Kigoma kuweza kumenjoy kijana wao ambao anafahamika kwa jina la Diamond Platnumz. Ifahamike kabisa kwamba Diamond Platnumz ametangaza kwamba atafanya show ambayo inafahamika kama 10 za Platinum kule mjini Kigoma siku ya tarehe 31. Ametangaza wiki mbili zilizopita, na tayari Diamond Platnumz alishaanza kitambo kuweza kuunlock watu ambao watakuwa wamehudhuria katika show hiyo. Sasa this time around Diamond Platnumz ametuma tangazo kama nilivyokusomea hapo mwanzo, na ametuma siku ya jana na kudai kwamba treni alipanga kabisa kwamba treni itaondoka siku ya tarehe 27 kuondoka na wale abiria ambao wanaondoka Dar es Salaam kuelekea Kigoma. Lakini this time around Diamond Platnumz amecancel au amepostpone hiyo safari na amesema safari inaanza siku ya kesho ambayo ni siku ya tarehe 28. Ebana, hii hapa imeweza kuwa disappoint baadhi ya watu ambao walikuwa wamejiandaa kwa ajili ya safari na kuanza safari na Platnumz kuanzia Dar es Salaam mpaka kule Kigoma kwa ajili ya kufanya ile sherehe ya kuadhimisha miaka 10 ya Diamond Platnumz all the way from WCB Wasafi. Ebana, sasa baada ya Diamond kuwa ameposti posti hiyo, watu wengi wameweza kumurukia katika ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuongea vitu tofauti tofauti. Of course comments zilikuwa ni nyingi. Sasa mimi nisingependa niwe mchoyo wa fadhila, napenda ni look kabisa moja kwa moja hadi kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz niweze kusomea baadhi ya comments za Watanzania, afu tunarudi kupiga story hapa hapa. Kuna mtu mzima, mtu imara all the way from Wasafi amesema imara sana bigi. Dura Makabila amesema si watu wa Mungu bana. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Franco ameweka vitu emoji za fire. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Babalao ameuliza kwamba tiketi shilingi ngapi? Mtu mwingine anaitwa Nitume Kariakoo moja anasema na mimi. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama hivi ni KB kasema kweli. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Kalinga Isaac kasema fresh baba. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Sam Chaz 255 amesema mmeharibu uwanja wa Sokoine, sasa hivi watu wa mpira tunapata tabu. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Juma Isa Juma amesema mtapitia hapa Morogoro. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Mudrik kasema hi bro. Watu wametoa comment tofauti tofauti. Of course kuna comment ambazo siwezi kuzisoma kwa sababu ya maadili. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama watu wanaweka comment ambazo kiukweli kuzisoma inakuwa ni ngumu. Mtu mwingine akasema, mtu mwingine ambaye anafahamika kama Alan Liston akasema we Mondi we babarao. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Kiredio akasema kule ratiba za chopa huku ratiba za treni. Mziki mtamu jamani. Yaani mbinu yenu ya kumpoteza Kiba imetiki tu. Hapa kitu ambacho anakimaanisha huyu shabiki ambaye anafahamika kama Kiredio, anamaanisha kile kitu ambacho Harmonize ametangaza kufanya ziara yake siku ya tarehe 31 akiwa na chopa au akiwa na helicopter. Sasa ndio kitu ambacho anakisema, yani inaonekana mawazo ya huyu shabiki yanaleta kwamba Diamond pamoja na Harmonize wanatuektia ni kwamba hawana beef, lakini wanapanga kumpoteza msanii mwenzao wa muziki wa Bongo Flava ambaye anafahamika kama Alikiba. Mimi ndo nilivyoweza kutafsiri hii comment. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Cassava Outfits kasema bora maana ningeumbuka. Mtu mwingine ambaye anasema mtu necessary kasema mlete na Konde Boy pia jamani. Yani watu wameonyesha kwamba ni jinsi gani wanamhitaji Harmonize, huenda angeweza kuwepo kati ya wale watu ambao watahudhuria kule Kigoma. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Joe Master 7 kasema Simba, mimi shabiki yako tangu nipo kitoto mpaka nao nimekuwa mkaka. Watu tofauti tofauti wameweza kufunguka mambo tofauti tofauti.
Mwingine kasema ambaye anafahamika kama Mwanje ila Koze kasema, yani mimi Simba ni shabiki yako, unahisi unajua, ukienda YouTube ndio utaniona sana. Hapa inaonyesha ni baadhi ya mashabiki, kwa sababu Diamond amesema atatoa zawadi kwa mashabiki watano. Baadhi ya mashabiki sasa wameanza kuingia kwenye comment section na kuanza kuweka zile comments za kuweza kumsifia ili waone kama wanaweza wakajishindia kizawadi cha kutokea Dar es Salaam mpaka waende naye Diamond Platnumz mpaka kule Kigoma. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Amo Platnumz kasema, boss Diamond Platnumz, mimi naomba nafasi, napenda sana kwenda kwenu nipaone na mimi nikachukue mbegu za kwenu aise. Hao ni baadhi ya watu ambao walikuwa bado wanaweka comment kwenye comment section. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Kiredio akasema, oh ya Simba, mimi ni shabiki yako na hakuna nyimbo yako hata moja ambayo siwezi kuimba. Yaani hata zile za ngeli napita nazo humo humo, naomba nafasi baba. Watu wameendelea na kuomba nafasi katika ukurasa wa Diamond Platnumz wakiomba nafasi ya kuweza kupelekwa kule Kigoma. E bana, Diamond Platnumz amekuwa ni mtu mwenye ushawishi toka anaanza mziki toka mwaka 2010 mpaka siku ya leo ambapo tarehe 31 anaenda kuadhimisha miaka yake 10 katika muziki wa Bongo Flava. E bana, kitu ambacho kimeweza kuwafurahisha watu ni pale ambapo Diamond Platnumz alikuwa akiandika vijimaneno vyenye ujumbe mzito pale ambapo anaposti watu ambao wataondoka nao kutoka hapa Dar es Salaam kwenda nao Kigoma. Kwa mfano alivyomposti Bob Junior aliandika hivi: thamani yako kwangu milele haitofutika, na labda Diamond mwingine, lakini Diamond Platnumz huyu bila wewe asingekuwepo. Asante kwa mchango wako mkubwa kwangu. Kigoma inakusubiri ikupe shukrani za dhati. Akamtagi Bob Junior. Hayo ndio maneno ya busara ambayo Diamond Platnumz aliandika alivyomposti Bob Junior na kuhakikisha kwamba Bob Junior atakuwepo kule Kigoma kwa ajili ya 10 za Platnumz. Mtu mwingine ambaye alimposti Diamond Platnumz na akaandika maneno ya busara ni Dully Sykes. Alivyomposti Dully Sykes aliandika hivi: Prince Dully Sykes, nakumbuka kabla ya kuachia nyimbo yangu nenda kamwambie nilikuletea posta, uisikilize na unipe mwongozo. Ukaisikiliza kisha ukampigia Bob Junior na kumpongeza kuwa tumeua. Shukrani sana bro kwa kila siku kuendelea kunifunda mbinu mbalimbali za kisanaa. Kigoma inakusubiri kwa hamu ikupe shukrani za dhati kwa miaka 10. Vile vile Diamond Platnumz ameandika mambo tofauti tofauti pale ambapo amekuwa akipost picha za watu tofauti tofauti, na ikumbuke kabisa Diamond Platnumz katika ziara hii ya kwenda Kigoma ameweza kuinclude wale watu ambao tayari alikuwa ameshaacha kufanya nao kazi, yani namaanisha Qboy Msafi, namaanisha Kifesi, namaanisha na Mwarabu Fighter. Alivyompost Mwarabu Fighter, Diamond Platnumz aliandika hivi: amini kwamba Diamond Platnumz alijengwa na anajengwa na watu wengi ambao usiku na mchana wanapambana kuhakikisha kwa pamoja na kijana wao tunafikisha sanaa yetu mbali. My brother Mwarabu Fighter, Kigoma inakusubiri ikupe shukrani za dhati. Vile vile Diamond Platnumz alivyomposti mtu mwingine ambaye tayari alikuwa kashaacha kufanya naye kazi. Tukiongelea watu ambao walikuwa kashaacha kufanya nao kazi tunamaanisha Qboy Msafi, Kifesi pamoja na Mwarabu Fighter. Alivyomposti Qboy aliandika hivi: mambo ya kidunia hayawezi vunja undugu wetu. We will remain brothers for life. Mchango wako ni mkubwa na milele nitauthamini. Kigoma inakusubiri ikupe shukrani za dhati. Maniga Qboy Msafi, kupendeza kuanzia kwenye treni hadi kwenye stage. Na alivyomposti Kifesi aliandika hivi: wewe ndiye uliyetengeneza logo ya WCB Wasafi na leo hii kuwa miongoni mwa logo maarufu machoni mwa watu kupitia wewe. Tulitimiza dhamira ya kuipa heshima tasnia ya wapiga picha na kufanya photographers wawe wenye kuheshimiwa na hadhi mtaani. Ningewezaje kwenda Kigoma kwenye miaka 10 bila wewe? Kigoma inakusubiri kwa hamu kukushukuru. Kifesi TZ. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo Diamond Platnumz aliandika alivyokuwa akiposti watu tofauti tofauti. Of course posti ni nyingi, siwezi nikakusomea zote kutokana na muda, lakini sasa watu wengi wanasubiria waone show ya Diamond Platnumz siku ya tarehe 31 itakuwaje, na ikumbuke kwamba Harmonize naye atakuwa akifanya show mkoani Mtwara, kule Tandahimba katika uwanja wa kule Tandahimba. Sasa tusubirie tuone ushindani utakuwa vipi kati ya hawa watu wawili wakubwa katika muziki wa Bongo Flava. Tuone ni kitu gani kitaweza kuwape, tuone ni vitu gani vitaweza kujitokeza, ila Watanzania kama kawaida wanachokitegemea ni ushindani mkubwa kutoka katika show hizi mbili kubwa. Watu wameweza kwenda mbali na kuweza kumpongeza Diamond Platnumz kwa kile ambacho amekiandaa kwa ajili ya kutimiza miaka yake 10 katika muziki wa Bongo Flava, kwa sababu ikumbukwe kabisa kwamba Diamond Platnumz amekuwa Ni msanii ambaye ame maintain ule uwezo wake toka anaanza, yani amebaki katika peak ile ile. Ni msanii ambaye hajashuka, hajapotea, ndio that. Na huwa ni kitu kigumu kabisa kwa msanii ku maintain mwanzo mpaka mwisho kwa kipindi kirefu kama miaka 10 bila kupotea. Ikumbuke kabisa Alikiba aliwahi kupotea katika game na akarudi. Msanii Darasa aliwahi kupotea katika game na akarudi. Wasanii tofauti tofauti wamekuwa ni watu wa kupotea katika game na kuweza kufanya comeback, lakini kwa msanii Diamond Platnumz hatujawahi kumuona Diamond akiwa amechuja. Yani yeye ni mtu wa kuwapa mashabiki kile kitu ambacho wanakuwa wakikihitaji kwa huo muda husika. E bana, mimi sina mengi cha kufanya, hebu nenda katika hapo chini kuna kidude kimeandikwa subscribe, kama ni chekundu kibonyeze. Hiyo kikiwa bado ni chekundu kinamaanisha kwamba bado hujasubscribe katika channel yetu, ili tukiwa tunatoa update kali ambazo zinakuwa zikitufikia mezani, wewe ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. Mimi sina mengi na imani utaniwekea maoni yako kwenye comment section. Boom shakala.